Watoto wasome.
Acha tupambane tu.
Mungu atatuletea mbunge mzuri.
Mungu atatuletea tu mbunge mzuri mwenye atajali.
Serikali inasema watoto wasome.
Leta hiyo kibao nani.
Watoto wasome. Serikali
Saa hii ningekuwa nimeenda kutafutia watoto wangu, lakini nimeona mwenye anaweza kutusupport.
Ungesikia mzuri.
Ma MCA,
Bana, tumeweza kusikia
Wabunge.
Ma MP, wakina Ayubu Savula.
Unasikia mtu anasema ati kwangu hakuna matope na sisi tunang'ang'ana.
Na ndio hiyo matope tungali nayo gani yenye hakuna.
Ona tu sasa.
Saa 10
Tulikuja hapa mapema, hakuna kitu tumekula, Njaa tu.
njaa tu. Kwa majina anajulikana kama Samson Yanyiga, mkaaji wa hapa Maweni. Kitu ya kwanza tumejaribu kuangalia jinsi watoto wetu wanakaa, hata madarasa ukiangalia zinataka kuanguka. Imetufanya sisi wazazi kuchukua jukumu ya kukuja kung'ang'ana pamoja na walimu. Ndiposa ninafika mahali tunasema ya kwamba serikali yetu mara kwa mara ukisikia katika vyombo vya habari wanasema ya kwamba madarasa kunako Lugari yenye iko ya matope, lakini sisi tunaona matope iko na hata sisi wenyewe pia mnatuona tunafanana matope. Tumejinyima tangu asubuhi, vile tumetoka manyumbani na sisi wenyewe huwa tunatafutia hata watoto magorogoro, lakini imetubidi tuje sisi tuje hapa tangu shule ifungwe, tuko na matofali zaidi ya 8,000 hapa sasa, hata tupumuziki. Sasa inabidi tunalazimisha tu kufanya kazi kwa sababu tunaogopa serikali, maana serikali ikiangalia inafika mahali nasema watoto wasome, na watoto watasomaje kama sasa madarasa hayuko? Ukiangalia tena upande mwingine madarasa yenyewe, hata ukiangalia matope yenyewe inataka kuanguka, alafu dudu zinauma watoto wenyewe. Kama sisi tunaamua tunajitetea, ni hayo tu, mkabarikiwe.
Majina yangu ni Susan Ogutu, nikiwa mzazi wa Maweni. Hii shule yetu tulianzisha kitambo sana, na ilianzishwa tukiwa hata na Savula na Makapila, mpaka wakatupea kibali ya hii sehemu. Na tangu hiyo wakati hata hatutambuliki. Savula amekuja akatoka kwa kiketi, Makapila akakuja akatoka kwa kiketi. Sasa sisi tuko tu, hata mkubwa wetu Nabii Nabwera tumempea kura zetu, wazazi wa Maweni hawa wote tulimpa kura. Wazazi tulimpa kura. Nyinyi mlipea kura?
Tulimpa.
Tulipea nani?
Nabii Nabwera.
Nabii. Na sasa hatutambui. Ametembea amejenga wengine magorofa. Na sisi hajawahi kutujengea. Tumejiweka mpaka kwa Facebook. Hatuoni hata chochote. Tunashindwa tunaenda wapi? Mpaka inabidi tumejitokeza kama wazazi wa Maweni ili tupate kujenga darasa. Tunashindwa tunaenda wapi? Sisi tumetoka nyumbani na tumechoka, na tuko na walimu, tuko na wanafunzi. Sio ati shule yetu haina walimu. Shule iko na walimu, iko na wanafunzi wa kutosha. Lakini hatuna yule ambaye anajitokeza kama hata mfadhili, hata wa kutujengea hata darasa. Jamani, ni ukweli? Tafadhali Nabii mkubwa wetu Nabii, tunakuheshimu na tunakupenda kama wazazi wa Maweni. Tunakuomba tu penye huko mheshimiwa, tafadhali tukumbuke. Tukumbuke. Njoo utujengee na tutafurahi sana. 2027 ukikuja tutakupea kura. Kwa nini unataka kura zetu zipotee? Kuja Nabii mheshimiwa, tunakupenda na kura zetu zote utazoa.
Kwa majina mimi naitwa Evans Bunyori. Na ninafurahia sana sisi tangu shule zifungwe tumekuwa tukiunda hapa matofali. Kwa hivyo tunaomba tu Mheshimiwa Nabii, ukipenda tu tukumbuke, nasi tutafurahi, tutakurudisha tena huko. Asanteni.
Asante.
Nianze. Asante. Kwa majina anajulikana kama Ephraim Angaruki. Mimi ni mmoja wa wazazi wa shule hii ya Maweni. Tuko hapo kwa mradi wa matofali ni kwa ajili ya watoto wetu wasome. Kwa hivyo ombi langu tu ni kwamba tunaomba MCA wetu na MP na wahisani wote kama wako watusaidie. Tuko kwa mradi ambao kuendeleza shule yetu. Wanafunzi wetu wanahangaika, wanaenda mbali, walikuwa wanaenda mbali na tukaonelea wakae karibu. Kwa hivyo mkiangalia vile hata wazazi wanakaa wamejituma. Wazazi si ni hivyo? Ni kwa ajili tu ya maendeleo. Kwa hivyo ombi tu ni kwamba mbunge wetu tulikupea kura. MCA tulikujali. Kwa hivyo tunaomba tu kumbuka shule hii. Kumbuka shule hii kabisa. Hii ni shule ya Maweni. Ni shule ambayo imeanza hapo nyuma enzi za Sabura hapo. Kwa hivyo tunaomba tu wahisani wote penye mko, hasa viongozi wetu, mtukumbuke. Wazazi si ni hivyo? Nafikiri ni hivyo.
Kwa majina naitwa Nelly Mideva, nikiwa mkaaji wa Maweni, nikiwa mzazi wa Maweni. Licha hapa Maweni tuna changamoto mingi ambazo tunapitia. Tuko hapa hivi na wanafunzi. Mazingira ya hapa yamekuwa ni magumu, ni kwa ajili ya watoto wetu. Ndiposa tumejitolea hata kupiga haya matafali. At least mwaka ujao watoto wetu wawache kutoka hapa hivi, tunatoa hapa watoto tunawapeleka Luanda Lugari. Tumeonelea watoto wetu wabaki hapa. Kile ambacho tunaomba, Nabii Nabwera, mahali ulipo, kama unatusikia utukumbuke. Ayubu Sabula, wewe ndiye ulianzisha hapa hii shule, tafadhali utukumbuke. Licha mmetuacha, lakini mtukumbuke. Ni hayo tu, mkaweze kubarikiwa.
Kwa majina ni Mwalimu Oliver Mtoto, mwalimu wa Maweni, na nimekuja huku kuanzia mwaka wa 2022 ndio nilitumwa hapa na serikali kama mwalimu. Na nilipofika, ukiangalia shule ndio ilikuwa ni shule ya serikali, na sasa shida ambayo tuko nayo ni miundo msingi. Ukiangalia kuanzia darasa la chekechea mpaka madarasa yale ambayo tuko nayo, utapata kwamba ni madarasa ya matope yote. Tumejaribu kutafuta msaada, hata kuna wakati tumeandika proposal ili tuweze kupata usaidizi, lakini usaidizi wenyewe haupo. Hata darasa la ECD kuna wakati walikuja ground breaking last year, lakini kufikia saa hizi ukiuliza wanasema shule imejengwa Maweni, lakini shule yenyewe haionekani ya ECD. Kwa hivyo ndio tunajaribu kutafuta. Huu ni mradi unaona wa matofali, ni mradi wazazi wamejitolea kwa sababu wamejaribu kutafuta misaada lakini imeshindikana, ndio wenyewe wakakaa wakaamua watengeneze matofali alafu waone kama wanaweza kupata msaidizi awasaidie. Matofali yapo, mawe yapo, shida ambayo wako nayo ni simiti pamoja na mabati labda na fundi, kugharamia fundi. Kwa hivyo iwapo kuna mtu yeyote mhisani ambaye anaweza kujitolea kuja kuwasaidia, watashukuru sana. Asanteni.
Watoto wasome.
Acha tupambane tu.
Mungu atuletee mbunge mzuri.
Mungu atatuletea tu mbunge mzuri mwenye atajali.
Serikali inasema watoto wasome.
Leta hiyo kibao nani?
Watoto wasome. Watoto wasome. Serikali
Saa hii ningekuwa nimeenda kutafutia watoto wangu, lakini nimeona mwenye anaweza kutusupport.
Ungesikia mzuri.
Ma MCA,
Bwana, tumeweza kusikia
Wabunge.
Ma MP, wakina Ayubu Sabula.
Unasikia mtu anasema ati kwangu hakuna matope na sisi tunang'ang'ana.
Na ndio hiyo matope tungali nayo. Gani yenye hakuna?
Ona tu sasa.
Saa 10.
Tulikuja hapa mapema, hakuna kitu tumekula.
Njaa tu.
Njaa tu.